Marehemu Mchungaji Bezaleli Elias Nzobano ni mzaliwa wa sita kati ya watoto 12 wa mzee Elias Nzobano. Mchungaji huyu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 1972 katika kijiji cha Bukokwa, kata ya Bugando, wilaya ya Geita, ambayo kwa wakati huo ilikuwa mkoa wa Mwanza. Elimu. Marehemu Mchungaji Bezaleli Nzobano alihitimu elimu ya msingi mnamo mwaka 1988 katika shule ya msingi Bukokwa huko Sengerema, na mnamo mwaka wa 1993 hadi 1996 aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Nyampilikano iliyopo wilayani Sengerema. Mnamo mwaka 2012 alisoma masomo ya uchungaji yajulikanayo kama Ministerial Course kule wilayani Nzega. Imani. Tarehe 9 mwezi wa 7 1990, marehemu Mchungaji Bezaleli Nzobano alipokea imani ya kanisa la Waadventista wa Sabato na kubatizwa na Mchungaji Isaac Maiga ambaye kwa sasa ni mstaafu katika kazi ya kichungaji. Ndoa. Marehemu Mchungaji Bezaleli Nzobano alifunga ndoa tarehe 2 mwezi wa 6 2008 na Bi Jessica Timothy na kubarikiwa kupata watoto wanne, wa kiume wawili na wa kike wawili. Utumishi wa marehemu Mchungaji Bezaleli Nzobano. Alianza kazi mnamo mwaka wa 2005 katika ule mtaa wa Bugando, na Mungu alimuongoza kuchunga mtaa huu mpaka tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2013. Bwana alimuita marehemu Mchungaji Bezaleli Nzobano tarehe 21 mwezi wa pili 2013 kuchunga mtaa wa Sumve, ambapo aliendelea kutumika hadi mwaka wa 2016, ambapo Bwana alimuita kwa kazi nyingine 2017 katika mtaa wa Meatu alikotumika hadi mwaka 2019, ambapo Bwana alikubali ahamie mtaa wa Magu mwaka 2020 na kutumika hapo hadi mwishoni mwa mwaka wa 2021. Hata hivyo, mbingu ziliendelea kukubali utumishi wake. Ndipo Bwana alimtuma mwaka wa 2022 Januari kutumika katika mtaa mpya wa Swea, mahali alipotumika hadi Februari 3, 2022. Huduma ya kuwekewa mikono ya uchungaji. Tarehe 9 mwezi wa 7 2016, marehemu Mchungaji Bezaleli Nzobano aliwekewa mikono ya huduma za kichungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba, huduma iliyoendeshwa na mwenyekiti wa Union ya Kaskazini mwa Tanzania Daktari Godwin Lekundayo. Hali ya ugonjwa hadi umauti. Marehemu Mchungaji Bezaleli Elias Nzobano aliugua ghafla mnamo tarehe 3 mwezi wa pili 2022 na kupelekwa hospitalini katika hospitali ya Kamanga Mwanza iliyoko maeneo ya Nyegezi kwa ajili ya matibabu, na akiwa hapo hali iliendelea kubadilika, na mnamo saa 10 jioni mauti ilimfika mtumishi wa Mungu Mchungaji Bezaleli Nzobano. Ikiwa utatamani na ungevutiwa kuelewa huyu aliye mbele yetu akiitwa kwa jina la marehemu na ungetamani kumuenzi, basi elewa huyu atakumbukwa kama mpiganaji wa imani, mtu mwaminifu aliyemtegemea Mungu katika kazi yake hata katikati ya mazingira magumu. Huyu si mwingine, ni mhubiri mahiri. Wakati wa uhai wake Bwana alimtumia kupenyeza Injili. Huyu ni nani basi? Huyu ni mtu aliyejawa huruma nyingi hata kwa waliomtendea mabaya. Huyu ni nani? Huyu alikuwa mtu mwenye mahusiano mazuri kwa wachungaji wenzie, Na alikuwa mtu mwenye mahusiano mazuri kwa watumishi wenzake kila alikotumwa na Bwana. Pengine ungependa kujua ni nani zaidi wakati wa uhai wake. Huyu ni mtu aliyedumisha ukarimu, upole, ucheshi, kupenda kufuata utaratibu na kupenda watu wote, hasa waliosimama katika utaratibu wa Mungu. Huyu ni nani basi? Huyu wakati wa uhai wake ni mtu aliyekuwa na msimamo thabiti katika kusimamia mambo ya kiroho na taratibu za kanisa la Mungu. Huyu ni yule ambaye Mungu alimbarikia na kumwezesha kuanzisha na kufungua makanisa mapya mahali mbalimbali. Lakini hivi karibuni Mungu amemwongoza kufungua makanisa 9, makambi 4 na hata kuwezesha kugawanywa kwa mtaa wa Magu na kupatikana mitaa miwili ukiwemo mtaa wa Isandula na mtaa wa Magu. Huyu ni nani basi? Huyu ni shujaa katika kazi ya Mungu. Hakika shujaa amelala, acha alale, taji yake itang'aa. Marehemu ameacha mjane mmoja na watoto 4, na majina yao ni haya: Mehetabeli Bezaleli, Yabesi Bezaleli, Azareli Bezaleli, Merabu Bezaleli. Shukrani. Tunatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wote waliokuwa wakimhudumia Mchungaji Bezaleli Nzobano wakati wa uhai wake. Shukrani ziwafikie wanafamilia, marafiki kwa maombi, ushauri na hata misaada mbalimbali katika kipindi chote cha kuugua kwa mtumishi wake. Shukrani zilifikia kanisa la Mungu, jamii pamoja na majirani wote. Mwisho, kanisa limepata pengo kubwa sana kwa kuondokewa na mpendwa wetu, shujaa wa Bwana, Mchungaji Bezaleli Nzobano. Itoshe kukumbuka kile ambacho Ayubu 1:21 inakisema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana